Jana tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021, Rais wa Uganda Yoweri Museveni akiwa mbele ya Rais Samia alilalamika Tanzania kusitisha kununua sukari ya Uganda, jambo ambalo lilipelekea Rais Samia kutoa tamko kali na kumshukia vikali waziri ambaye alitoa tamko hilo la kusitisha kununua sukari ya Uganda. Ikumbuka kuwa waziri wa kilimo ambaye ni Adolf Mkenda aliwahi kutoa tamko la kusitisha vibali vya kununua sukari Uganda pamoja na nchi zingine. Alisema hatatoa kibali kabisa, ni bora ajiuzuru kuliko kutoa kibali kwa mfanyabiashara kununua sukari nje ya nchi, wakati Tanzania tunao uwezo wa kuzalisha sukari yetu wenyewe. Sasa baada ya Rais Samia jana kusema zuio hilo la waziri wake halikuwa na mashiko na kaliita kuwa ni nonsense, watu wamemtaka waziri atimize ahadi yake ya kujiuzuru kama alivyoweza sema hapo nyuma na Tanzania kuwa Tanzania ikitoa kibali cha kununua sukari nje ya nchi kinyume na agizo alilolitoa, basi yeye ni bora achie nafasi, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema yupo tayari kujiuzuru. Joseph Mbilinyi ambaye alikuwa ni mbunge wa Mbeya mjini ameandika katika ukurasa wake wa Twitter ujumbe wa maandishi ambao ulisomeka kama ifuatavyo: Rais akikuita wewe waziri wake nonsense, tena mbele ya hadhara, basi wewe waziri unawajibika kujiuzuru haraka sana, vinginevyo basi utakuwa unathibitisha kuwa wewe kweli ni nonsense. Hebu sasa pata wasaa wa kumsikiliza waziri huyu Adolf Mkenda akisema yupo tayari kujiuzuru iwapo Tanzania itatoa vibali vya kuagiza sukari nje, na kisha utapata wasaa wa kumsikiliza Rais Samia akitengua kauli ya waziri wake na kusema kuwa that was nonsense.
Oh, sisi tunanyimwa fursa, waache. Ndio maana napenda liseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapitia mezani kwangu mimi, Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani?
Teule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda.
Tanzania buy, Kenya buy, Rwanda, but actually the internal market